Ya Sifuna. Sifuna ni mwerevu sana. Tumekaa kwa karibu na ODM for more than 17 years. ODM haipendi ukweli, haipendi kuambiwa ukweli wa maneno. Sifuna venye anawaambia hapa ni kubaya, wanaanza kusema oh, Sifuna hataki kuheshimu chama. Mimi najua democracy ni kusikiza kila mtu. Kama Sifuna anasema hapa hatuendi vizuri, mnafaa msikize in the central meeting. Si ati Sifuna mnasema Sifuna ni mbaya, sijui ameskip nini. Sifuna ako na haki kama Secretary General, either aende ama akose kwenda. Kama hamna agenda yake, mbona akuje hapo? Issue za Sifuna ni mwananchi centered. Sifuna anaongelea mwananchi wa kawaida. ODM inaongelea mambo ya broad based. Barabara zao bado hazina lami na mnaanza kukashifu Kalonzo, kwake hakuna lami. Enda Homa Bay, barabara mingi hazina lami. Enda Siaya, barabara mingi hazina lami. Ukambani hawezi pata nyumba ya nyasi, lakini kule Siaya utapata nyumba ya nyasi.
James Orengo.
So, mwanze kusema sijui Kalonzo oh, amekuwa kwa serikali for more than sijui how many years. Si hata Oburu na Raila amekuwa kwa serikali, wamefanya nini? Kila wakati acheni kutuambia Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo is a leader, hajawahi kuwa president. Mpe chance akuwe president ndio muone matunda. Asanteni sana.
Leo nilikuwa nataka niongee kitu moja peke yake, inaitwa Sifuna. Na hii Sifuna, mimi ni mtu wa ODM. Nataka kila mtu ajue mimi ni mtu wa ODM na nitakuwa mstari wa mbele kutetea ODM. Hatuwezi kubali ODM iharibiwe na mtu mmoja ama wawili. Kitu ya kwanza lazima watu wa ODM wajue, especially wale wa ODM kutoka Kenya mzima, lazima tupewe Oburu heshima yake. Oburu ndio party leader, hata kama tembei, hata kama kuna miaka milioni 1, ataongoza sisi kwa ODM mpaka pia yeye akufe. Hamwezi kuja kudictate sisi hapa ati mnapiga Oburu. Kwani we, kama wewe tengeneza chama yako bwana. Sifuna, wewe hatutaki kwa ODM. Umeshikana na Osotsi, leo umekataa kuja kwa meeting ya ODM. Hatutaki wewe, vile umeshatoka enda.
Hey.
Wewe ni mchawi, unaroga watu kwa ODM. Umetumwa na Uhuru Kenyatta.
Aroge ODM.
Tumejua wale wamekutuma.
Murogirogi.
Umetumwa na Uhuru Kenyatta. Umetumwa na Kalonzo Musyoka. Umetumwa na Rigathi Gachagua. Tumekuona 18. Mchawi wewe.
Yajuogi.
Hatuwezi kubali ODM iharibike na mtu mmoja anaitwa Sifuna. Sifuna tuliogota kama hii ni chokora hapa ndio Soleria.
Hey, hey. Kwani bahati bwana.
Raila amemtengeneza mpaka akakuwa senator.
Auchia kore.
So saa hii yeye ndiye anakuja kudictate Wajaluo, anakuja kudictate watu wa ODM, anakuja kudictate Waluhya. Hatuwezi kubali. Sifuna, tunataka by tomorrow umake sure ume resign kwa ODM, enda kwa DCP. Kama wewe ni mwanaume, resign, uende kwa DCP tuone kama utapata hata chief.
Mloya.
Kama Waluhya wako kutoka kwako, Waluhya kutoka pale Bungoma ilikukataa kuchagua wewe hata mbunge. Hapa Nairobi tukuonea huruma tukakupea kazi. Umeanza kuwadharau sisi ati kwa sababu Raila amekufa. My friend, mimi nataka nikwambie Raila ndiye alikuleta.
Have mercy.
Baba ameenda, tutakupeleka.
Enda na yeye.
Hatuwezi kubali kunywa udharau sisi ODM yetu.
Have mercy.
ODM tutasupport ODM na wale viongozi ambao hawezi simama na ODM, wale viongozi wetu ambao kwa serikali na asaidie Wajaluo, asaidie wa Kenya. Hatuwezi kubali 2027 mnarudi kwa ODM, mtaenda nyumbani. Nimeona president wangu wa Jacaranda hapa ameniambia ati mganga hafanyi kazi. Mimi hata nimeshangaa sana kama hospitali haina dawa. Na niko na mbunge yangu rafiki yangu hawezi fanya kazi.
Chapa yeye.
Anaitwaje?
Dr. James Nyikal.
Kanyaga kichwa.
James Nyikal, wewe unanijua na huyu hiyo kitu ilionekana kwetu na si mzuri. Mimi ni kiongozi ambaye natetea watu wa Kenya hapa. Hatuwezi kubali kwetu yuko na shida, hakuna stima kwa hospitali, hakuna dawa, na nyinyi mnatusumbua kila siku kusupport serikali. Tunataka kama tuko kwa serikali tuone kitu ambayo Raymond Omollo anafanya kama PS. Tuone kitu ambayo kama Salah anafanya. Tunataka wale ambao wanafanya kazi kama Salah na Raymond Omollo pale Luo Nyanza. Ile kelele mnapiga hatutaki.
Yeah, ako right.
Hatutaki hiyo kelele mnapiga. Wewe Gladys Wanga, tufanyie sisi kazi ndio sisi pia tuko somewhere. Hatuwezi kufanya upuzi kama hizo. Ya mwisho, wale wanakuja kuharibu ODM, chuma chenu iko motoni.
ODM tuta protect usiku na mchana, hatulali. Hamutaiba vile muliiba ODM Kenya, hamutaiba. ODM niko nayo kwa kitanda yangu, nalala nayo kila siku mimi na Omos. Thank you very much.
Pas Juma Oduor, Alliance Muluya. Mimi nimekuja hapa kwa kitu moja ya kuhimiza vijana na kuambia vijana kitu ni moja na kitu pia ni yenye watafikiria. Mahali baba alituacha hapo ndo tunabaki, na pia na niwache kuclap, na pia usijaribu kuleta utatanishi kwa bunge, sababu bunge la mwananchi la Soweto ama Jacaranda ndio sauti ya mwananchi wa kawaida inakujanga kuongea. Sasa mimi kama Mulunje nimekuja kuongea sauti ya common mwananchi. Waluya, I'm not a tribalism man, I'm a spiritual man. I'm not a religious man. Wacha kuniincite. Wacha tuendelee na mada ambayo tulikuwa tunaongea. Mr. Wanawa, mimi nilikuwa nadai kusema kwamba hii Kenya venye tuko saa hii, kijana yoyote ako na majukumu ya pia ya uongozi. Ndo maana unaona saa hii we click hadi na matako, usiogope kuclick. Unapoona siongee kitu ya maana, we click tu, usiogope kuclick, lakini lazima nitaongea. President wa bunge la mwananchi Jacaranda, nimekuja kuongea na wewe kwa media, hata kama uyuko live on live, lakini nimekuja kuongea na wewe kwa media. President mjukuu wa bunduki, nataka uelezwe pia na wana hawa, sisi kama vijana pia kuna ile portion yetu kama vijana pia tunapewangwa ya kasi.
Waluya bwana Korole yoka doyo huko kacha bwana.
Waluya amefanya kwani Waluya
Ni hao.
tutazikwa kaa Raila na tumbo. Sisi tunapenda tumbo. Oh, naongelelea tumbo. Sasa kitu iko ni President wa bunge la mwananchi, tunakuomba sisi kama mavijana wa Lower Savannah, Embakasi East, huku sisi tujui huko juu, lakini chini hata tukijaribu kutetea chini, ground imekataa, inasema ni ule, lakini huko juu ni two term. Huko chini ground imekataa na siwezi ongea huko chini. Huko chini. Huko chini ground si mimi ama wewe, wananchi na ground.
Ongea ifikie Kasongo bwana.
Hata tukijaribu kutengeneza ground imeharibika. Mimi kama Baba Blessing, Baba Gifts ama Mlunje ama Frank Pass Juma Oduor. Nimewa kwanza Mkikuyu. Sasa president wetu jaribu kutuangalia sisi vijana. Juu wacha mjukuu nikwambie tu kweli na sikufiche. Hata watu unaona hapa ama watu unaona hapa, venye Jauma alitolewa, venye Randere alitolewa, pia ukicheza flat hivyo hivyo tu. Unajua bunge la mwananchi ni kufuata stra na demokrasia, sio ndio bunge ama? So consider vijana without including youths in your aspirants or your governance, my friend, huwezi enda mahali. But if you include youths, youths watasimama na wewe. Ndio maana mimi hata angalieni kichwa yangu nilinyoa after wale watu walikimbizwa. Nani wacha kucheka? Nilikuwa nimesema after 2024 1 hour sitajanyoa mpaka wenye walinidhulumu pia wadhulumiwe. Na Mwenyezi Mungu akanibariki akafanya kwamba wakatimuliwa, Baba Blessing akanyoa. Walinikalisha Kenyatta mwezi kina Calvin Machochongo. Hivyo hivyo tu. So mimi najua regime ya saa hii si ya marungu. Regime ya saa hii na kuchange society. So change society so that we as youths pia tusikie fine. Tusikuwe ati ni marungu tu. Wacha kucheka hapa, tuko udaku, tuko kwa bunge. So hivyo ndio nilikuwa nataka tu kukwambia mjukuu wa bunduki. Ukicheza flat ni ile ile tu kitu imefanyikia wenzako tu ndio pia itakufanyikia ukicheza flat. Lakini venye nimekuona mjukuu, wewe uko right na uko sawa.
Mimi najua uta control my boys, utatu maintain so that we can make and maintain our body. Asante sana. Nikaanza kuona malaika wawili wamevaa white. Kidogo wazungu wawili wakakuja, wakanitoa rani wana, unaweza kumbuka kweli?
Nilikuwa
Nilikuwa nimeamua wacha kukohoa, una corona.
pole pole pole.
Mtu si akikohoa usimwambie unakohoa, zingatia mdhamini.
Aya, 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 aya.
Nimenyoa.
Fika na Yesu. Aya, aya, aya. Nitoki ku. Umosi akaba wana wa mtu wa ODM. Na ukiona umesika vitu zako, umeona unazitengeneza pati yako, toka ODM, tengeneza yako. ODM sio yako unapigania, ni yako. Sifuna, tafadhali enda tu Jubilee, DCP na hizo zingine, lakini ODM kuna wenyewe. Niwezi uswa na Uhuru. Uhuru usinunua ODM. Ila pole.
Eyawa.
Sifuna, pole. Orengo, poleni. ODM ni yetu. Viwezi ipanda mlima, aje ipande. Mbona tusaidia kitambo? Saidi anatupeleka Kanaan aje? Tuko Kanaan tayari. Tuko Kanaan.
Tukielekea Singapore.
Tukielekea Singapore. Hakuna Kanaan nyingine, Kanaan hii. Ukingoja Kanaan yako, hakuna Kanaan nyingine. Kanaan hii. 2032 Singapore. Ati sisi tukupikia William Samoei Ruto kura.
Eyawa.
Tulisimamisha Raila. Akasema huyu ni mtu ni mbaya zaidi. Aende huko Bondo. Akaenda wakamtesa wakamtesa. Walikuwa wanaamka asubuhi na mapema. Wakafanya kazi yao. Wakafanya kazi yake hadi akakufa. And then mfanye kazi yake bado. Lakini Ruto ni two term.
Eyawa.
Hapo na tutoki. Tutoki ndio tupate nini? Tuseme huko serikali tena tutoke tena tupiganie kitu tuko nayo. Kwani sisi ni wajinga? Ati tena Raila Amolo Odinga alitoa kwa tear gas. Ati tena sisi pia mahali penye tear gas inatoka. Ati huku tuende? Hapana, Roni mahali inatoka. Huku ndo tuko.
Eyawa.
Kabisa.
Hata nyinyi muende. From 1963 Jaluo kila tu maandamano, Jaluo naenda tu maandamano. Hata sasa hivi bado wanadanganywa na wazee wengine wamekula serikali miaka yote. Ati wana bageni. Una bageni na mama yako?
Eyawa.
Una bageni ya nani? Nani amekutuma utubagenie? Na bageni na Ruto. Ndio tukipata ifiki chini mnakula. Ruto tunakupeleka deni. Kwendeni huko. Tuna bageni. Ruto kuja kwa meza. Raia pate nini? Hakuna. Mwebageni miaka yote. Hakuna kitu tulipata.
Eyawa.
ODM nani ya Oburu?
Youth leader.
ODM ni yake ya ndugu yake. Sio ya Ida. Ida ni bibi mwenye ametoka game akakuja Bondo. ODM ni ya Raila.
Joey.
Na damu ya Raila. Oburu.
Eyawa.
Oburu akiwacha, upende usipende, hata huyu Junior atakuwa ni mbaya aje, ni yeye. Ukiona utaki ODM, tengeneza pati yako. Ukituona utupige ngumi. Tuko ODM. Unapigilia ODM. Wewe ulileta ODM. Ulitengeneza. Tengeneza pati yako. Tulete mtu mwingine. Oburu ni mzee. Kumbavu wewe.
Eyawa.
Wazee watoke. Miti miti yote kuwa mzee. Kifika miaka 40 kufa. Ukienda sana 50 kufa.
Eyawa.
70 kufa zaidi.
Eyawa.
Sasa 90 utaki miaka 90, watu wa 90 wote wakufe. Ndio sasa Gen Z afurahi, kumbavu Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, kumbavu kana. Ati mtu akiongea ati wazee. Mtu akiongea ati wazee. Waende wapi sasa? Wazee watengeneza nchi yao. Wakae huko nchi yao, wawekewe, wahame Kenya.
Ndio Gen Z fry. Gen Z poleni.
Eyawa.
Oburu. Huyo ni youth leader. Ya yatima, hana mama hana baba. Party pia ni ya ndugu yake. Anafanya kile anataka nayo.
Eyawa.
Akitaka anauza. Akipenda analala nayo. ODM ni yetu. Sio ya Sifuna, sio ya Ida, na sio ya Orengo, ni Oburu. Na experience yenye Raila alikuwa nayo haikuwa ya Raila, ilikuwa ni ya huyu Oburu.
Eyawa.
Oburu ni mtu anaweza kimbia, anaweza piga chini pap, akimbia ndani ya mchanga mpaka Egypt na arudi. Experience. Hakuna experience mbaya. Ati Oburu ni mzee. Bwana, hata kwa mzee aje, Oburu akuwe mzee hata haoni, akuwe mzee hata tembei. Huyo ndio party leader. Kama mtaki, tengeneza party yako basi.
Eyawa.
Ita jina yoyote, ita Pengle. Ukituona hapo, piga sisi. Sasa hivi mnajua kutengeneza TO ODM ni mbaya. Tutengeneze tukue kumbafu nyinyi. Ruto ni two term. Umekula hujakula mbili.
Eyawa.
Mtoto anaenda shuleni haendi mbili. Maendeleo hii hakuna tu. Yenye mlimleta kumtoa. Tutang'oa mtu kitu raundi. Yesu Kristo. Si uchawi, maombi huyu. Huyu Ruto ni maombi. Yenye maombi. Tena mliamka kanisa asubuhi, ukapiga magoti. Yesu tupe Yesu, Yesu tuletee Yesu mwenzako. Yesu ukafanya hivyo hivyo tu. Akasema Yesu Kristo, William Samoei Ruto. Tunaabudu pamoja sasa mpaka 2032. Na akitoka tena mpewi Ruto tunakusupport. Hatutaki Orengo pole. Nani tena anataka pewe kitu kingine?
Eyawa.
Nani tena? Owalo pole. Owalo sasa kuna kura ngapi? Bwana wacheni jokes. Abu tuache jokes, Owalo hawezi kuwa president ya Kenya, tutoke hapo bwana. Owalo wewe ni ndugu yangu. Pole, hawezi kuwa president ya Kenya.
Walo walo.
So wenye nataka Ruto alipe. Sisi hatutaki Ruto tulipe. Hapana. Ni Ruto amalize, tumsupport. Akimaliza hata yeye atupe. Irudi kwetu hata sisi.
Eyawa.
Hatununuliwi na pesa pole Orengo, pole. Ila pole.
Eyawa.
Raundi sio pesa. Hata sisi tunataka uongozi. Sasa raundi hakuna kuchukua pesa kuweka kwa nyumba kuna. Ni Ruto tukulipe. After 2032 utupe peke yake.
Eyawa.
Sio deni. Hapana. Mulisaini na Raila Amolo Odinga mpaka 2032. Sasa mwenye mnataka sasa alipe pole, Raila alikula alikufa na pesa yote. So Ruto hauna deni na sisi.
Eyawa.
So mpeleke pole pole. Sifuna enda tu. Hakuna kitu tunataka sasa, hakuna. Tunataka nini? Na ni Mluya mgani ako ODM sasa? Nani Mluya mgani ako ODM? Nani? Sifuna yuko ODM. Nani ako ODM? Nani? Hayuko ODM. Hayuko ODM. Bwana kwa Irungu. Hayuko ODM. Bwana yuko ODM. Mluya nani ako ODM? Nani? Walitoka wote. Lakini banana goi. Lakini sisi hatutoki. Bwana kila mtu anapigania tu maisha yake. Pigania bwana, wacha kupigania mwanasema maisha yake ati yeye akalale vizuri. Hapana. Pigania maisha yako. Yeye anapewa milioni. Anakupea tu 200 tu peke yake.
Eyawa.
Unamweka kwa juu. Wewe unakufa, unakufa, unazikwa. Unaenda maandamano, endi. Analipwa na juu. Wote unaenda maandamano, ufanye maandamano, mkufe, mkufe. Usione mwanasiasa amekuja kwa matanga ya mtu wa maandamano. Usaiona. Usaiona. Anga goi. Hakuna mwanasiasa yoyote anaenda kwa matanga ya mtu wa maandamano. Wewe ndangi. Wanasema wajinga. Endeni. Mtapigana. Waitwe kwa kona. Bwana, watu wako wamekufa sana. Unataka ngapi? Wale ni milioni. Anapewa. Wewe na ujinga wako ndio kuja unaimba sasa usiende maandamano. Wewe pia uendi.
Saa hiyo ndugu yako saa kufa imezikwa. Awe endangi, na kama unataka kujua endangi, jaribu kwenda maandamano Karen, utang'olewa meno hata kabla ufike.
Eyawa.
Lakini wajinga si wetu, tingli tingli, hado wanakuwa kuna experience, tingli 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 tingli. Na wana sisi waendi wanatutumia kulinda mali yao. Wewe bora mtu wa mwanasiasa anaenda maandamano, hapana. Ukigonjeka wewe Mama Lucy. Kigonjeka ndege chua Egypt. Wewe uko hapa. Lakini yani umekuwa hata kuua mtu ndio mwanasiasa.
Eyawa.
Hata nani amepiga mtu wangu? Wacha nimpige kwa kona. Kidini. Hata mbona nampiga, anapiga mtu wangu. Atakupea 2,000 tu peke yake tu. Lakini wewe umemlindia pesa yake, kitu yake ya 100 million. So raia, William Samoei Ruto hatuna deni na wewe, lakini hatujatua mtu kwako. Lakini William Samoei Ruto, fikia raia ya chini peke yako, usitume mtu. Juu ukiwapea watuleti wanakula yote.
Eyawa.
So ukiona Ruto mtu anakupinga, hapana, akupingi, ako njaa. Mpe chakula, mpe kazi, hataongea. Hataongea ukimpea kazi. Wengi wanaongea juu ya kukosa kazi. Ndio maana hapa Jacaranda tulifanya uchaguzi yetu na tumeweka William Samoei Ruto, tunakuomba tu. Jacaranda kuna wasomi zaidi na tunaomba tu kwa unyenyekevu. Sasa hii kazi ni mingi tu, kazi ni mingi, ndio na sisi tukusupport zaidi. Wacha kupewa wakora kazi, tufikie watu wa chini.
Eyawa.
Chukua watu 10 tu peke yake, tunasema iko sawa, lakini hakuna watakupinga. Toa watu watano tu, peleke jeshi. Nasema Ruto hiyo iko sawa, lakini wakiteseka hivi juu wako njaa, ndio wanaongea.
Eyawa.
Raila alikuwa amelinda watu wake. Sasa hivi watu wa Raila wote wanalia. Ni Januari. Wakati wa kusema ikifika Januari, Raila alikuwa amepewa watu wake wote school fees, school fees, school fees. Sasa hivi wote kwa barabara, nisaidie, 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 nisaidie. Hakuna. Raila ameenda. Sasa William Samoei Ruto uko na kazi mingi. Wale wote wenye Raila alikuwa anawasaidia wote wako juu yako. Jua hivyo. Sasa kuna kazi. Yale ya hatima yote ya Raila iko kwako.
Eyawa.
Lakini Ruto usituache. Ruto usituache.
Eyawa.
Na sisi tukuache Ruto, tutajua ng'ombe ni 50,000 na inalala nje. Na kuku ni 500 na inalala kwa nyumba. Tutajua ni kwa nini.
Eyawa.
Ati Ruto aende nyumbani, Jaluo. Ruto akienda nyumbani, sisi wote kwa gunia, kwa ndege, Sudan, tujaribu juu chini, Ruto arudie. Juu hata hawa walipigia Ruto juu ya machungu. Sasa wanakuja kutuambia ukabila ni mbaya. Hapana, ukabila sio mbaya.
Eyawa.
Ukabila ni tamu zaidi. Na wacha ukabila iende 2032 itakuwa ni sawa. Uhuru alimaliza zake 10 akaretire. Kibaki 10 akaretire. Okay, Jaramogi hatukupata kitu kidogo. Sasa hii wacha pia Ruto afanye tu, muende draw. Ruto akimaliza ni draw. Tunaanza fresh.
Eyawa.
So Ruto sio mjinga. Wale watu waende 10 10 10 10 10 10. Ati sasa Ruto one term. Wewe ulisikia wapi? Kwani ni mjinga? Ruto ni mjinga? Kwani ni mjinga? Moi 24. Ruto ngapi? 10. Hizo ni ngapi? 30. 34. Jaramogi, Kibaki, Uhuru, Jaluo ako wapi? Hakuna. Mluo ako wapi? Hakuna. Kisii ako wapi? Hakuna. Oria ako wapi? Hakuna. Ni hao hao tu. Mkamba kuja hapo, wewe ni Mkamba. Basi nitoka kuchangana kuja Mkamba. Kwani Jaluo? Kwani Jaluo? Jakani mera.
Yakanye. So tutumieni akili majamaa yetu. Tumia akili. Hao wamepata wakadraw. Hadi sasa wanakuambia, sasa ndio wanakuja kutuambia ati ni mbaya. Ati Ruto hapa aende term moja. Why? Kwa nini aende? Tukasupport Ruto, tukasupport Uhuru. Maandamano pingili pingili pingili. Tukienda maandamano sasa hapana. Mnaharibu vitu za watu. Sasa hapana, tusiende maandamano. Hapana, endeni maandamano. Wanatungoja, wanatupiga. Tunaharibu vitu. Jaluo, ukienda maandamano usikwe na upigwe zaidi. Juu maandamano sio yenyu. Maandamano yetu iliisha na tuliokoka. Amen. Amen. Joy.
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 Joy. Ama kuna Jaluo hapa anataka kwenda maandamano? Kuna Jaluo anataka kwenda maandamano hapa?
Maendeleo.
Kuna Jaluo anataka kwenda maandamano?
Maendeleo.
Sasa hii ni maendeleo.
Maendeleo.
Ruto leta. Kanisa Murang'a. Sunday Nyeri. Enda huko. Wasike miti huko. Hiyo ni challenge yao.
Eyawa.
Wasike miti.
Miti, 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 miti.
Endeni msike miti huko.
Eyawa.
Gachagua, pole, wachana Ruto. Ingia kwa Nyeri. Tafuta miti. Shika. One week. Utavunja rekodi.
Alala na
Hiyo ndio kazi mnafanya sasa hii. Wasike miti.
Eyawa.
Challenge yao, shika miti.
Baradhuli.
Na ukishika miti Luo Nyanza, sikwe, wekwa sel, ufungwe, mashtaka, miaka 10, Uganda. Hatutaki kufanya. Asanteni sana.
Baradhuli, baradhuli.
Mr. Speaker, Kenya as a whole hakuna party kubwa kama ODM. Tusemane ukweli. Party ya UDA ilikuja juzi lakini imetoa rais. Ni venye tu ODM party yetu ndio mbaya kila siku. Chama gani sasa? Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Just a minute, Mr. Speaker.
Speaker, kuna venye tuna mess. Kuna venye tuna mess hapa ndani.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi bwana.
Order, order.
Unajua sasa it's like kuna unajua kama mtu anaongea na wengine na heckle, we are not following nini orders ya bunge. Watu kama hawa, through the powers that you have in this parliament, unafaa ususpend hata watu wengine wasiongee hata kwa parliament. Ama aende.
Mr. Speaker, mi on my side nadhani muda kiongeanga nampeanga tu time yake. Mi muda kiongeanga nampeanga time yake anajieleza. So mi pia nikiongea yangu hakuna juu niambie chama ya ODM ni tasa. Wacha tu nitoe hii point yangu, nikimaliza mi pia nitoke. Nikimaliza nitoke nikuachie wewe ukuje useme hiyo tasa yako hapa mbele ya kamera. So Mr. Speaker, nasema Kenya as a whole hakuna chama kubwa kushinda ODM. Hiyo ndio chama kubwa zaidi. Chama ya pili inafuata ODM sasa hii ni UDA. Hiyo ndio chama ya pili. Ndio hapa tunaingilia DCP, Ford Kenya, hizo zinakuja nyuma. Ukweli Mr. Speaker, mimi yenye nasema msichana ule msichana mrembo ama msichana ambaye unampenda sio ule mwenye mtongoza hiyo siku akukubali hiyo siku. Huyo utamalizana na hiyo siku, si ni ukweli? Mimi niende nikukatie msichana, ukubali hiyo siku, uko na kasoro. Si nitamalizana na wewe alafu nikuache. Msichana mzuri ni yule mwenye unatongoza polepole. So Ruto alikuwa anatongoza ODM. Lakini tusikuwe rahisi sana, tukuwe cheap sana. Ruto ametongoza akatupea CS mbili. Tushaingia box ati tuko kwa serikali. Mkisha kuwa kwa serikali inamaanisha ama CS wawili ndio mtashinda naye hadi 2032. Saa zingine pia unaringa kidogo. So ukiona Sifuna anaringa, Sifuna ni party leader ambaye anatumia akili yake. Anajua mimi nikiingia kwa ODM fully tunashinda na zile wapi? CS wawili. Lakini tukipea Ruto joto kidogo, Ruto anaweza tuita tuambie, ai, mmeringa sana, si niwaongeze CS watatu, mkuwe na CS watano. So siasa ya Sifuna ni siasa ya akili. Si ati Sifuna hataki kuingia kwa serikali. Si ati Sifuna anapinga Ruto, apingi Ruto, anatetea watu wake wa ODM. Hiyo ndio siasa ya Sifuna. Juu saa hizi wakiita Sifuna, waite Sifuna, wewe unataka aje ndio ukue kwa serikali? Sifuna na demand William Ruto na demand utupee deputy president. Si ni ukweli amesaidia ODM. Lakini kuna mwingine hapa anakuja anasema Sifuna toka, atoka aende wapi?
Kwani nyinyi mmetosea ya CS wawili? Hii serikali ya William Samoei Ruto ni kubwa. Kukuwa rais kitu kidogo. Na sisi, acha niseme, sisi kama Wajaluo hatuwezi nunuliwa na CS wawili. Ruto aenda kae chini. Sisi hapa kama Wakikuyu wanapinga Ruto na wako na CS wanane. Wanane. Na Wakikuyu wanasema one term. Wajaluo wako na CS wawili. And progress. Tunasema nini? Ha? Unajua kuna saa zingine unafaa ukae tu chini. Kuna saa zingine kaa chini. Piga politics yako polepole na akili. Piga ile politics ya akili. Huyu Mkikuyu ako na CS wanane na bado wako na deputy president. Sikia, deputy president anatoka Kikuyuni. Deputy anatoka Central. Plus CS wanane. Plus ma PSG sita. Na sisi tuko na PS moja Raymond Omolo na CS wawili ya Treasury yenye hata Mbadi hawezi iba kitu.
Expect general.
CS ya Treasury huwezi iba hivyo. Wewe unadhani unaweza iba tu pesa ya Ruto hivyo? Pesa before utoe, kuna venye account ziko inaangaliwa. Tukapewa CS nyingine ya energy. Alafu anapeleka Siaya. Ule pia ambaye amepewa CS ya energy, Opiyo Wandayi. Siaya iko na nyumba ya nyasi mingi, hata stima sijui imewekwa wapi. Ha? Saa zingine tunakaa chini, inafaa tukae chini na tuambie mtu kama CS dai. Ngoja. Inafaa tukae chini na tuambie PS kama Opiyo Wandayi. Tumwambie ndugu yetu. Ngoja kidogo tu. Haya, asante sana Mr. Speaker. Please, naja niendelee. Inafaa tukae chini na tuambie PS kama Opiyo Wandayi. Ni bosi wetu sasa ni CS. Tuambie hata kama sisi tunateseka aje, but hizo nyumba zetu za nyasi aweke tu aweke stima. So ikuwe tu nyasi, tile chini na stima ndani. Si ndio? Lakini wale ma CS tumepewa hawafanyi kazi. Hiyo ndio shida. Kila mtu anafanyia tumbo yake. Sisi kama Wajaluo tutafaidika siku gani? Sisi wawili hizi tutosha. William Samoei Ruto, ukitaka tukae kwa serikali yako, hatujakataa, tupe CS 10 tutakaa. Pea sisi CS 10. Pea sisi deputy president, toa Kindiki. Toa Kindiki weka Mjaluo, ongeza CS 10, tutakaa. Lakini wewe unasema tu hivyo. Alafu Mr. Speaker, due to time, acha nikuze tu kidogo. Esther Passaris anasema your dress, your choice.
Kanyaga hapo.
So Esther Passaris, eka tu picha nyingine Mr. Speaker. Mtu kama Ruth Odinga avae slit, skirt ya slit inakaaje? Ile Ruth Odinga sasa sema tu your dress your choice. Na ile venye yako your dress your choice. Na wewe mwenye nakujua Mr. Speaker na tamaa yako nikakutana na wewe. Ha?
Spika ni fisi.
Kuna vitu zingine ukishaamua kukaa bibi, vaa kama bibi. Kama we ni mrembo, vaa kama mrembo. Kama uko kwa soko, vaa venye uko kwa soko. Lakini huwezi tuambia your dress your choice. Kwani sisi wanaume tuna feeling? Hiyo ni kuharibu nyumba ya watu. Most of the speaker, thanks for your time. God bless you.
Thank you very much. Haya, order please.
Jana wa Uhuru Kenyatta Muigai, rais wa bunge la mwananchi Jacaranda, elected.
Kikoni mama Ngina to kite madi weto.
Omosa amani Omosa.
Walo wa bwana.
Mjukuu wa Mama Ngina, najua hiyo ndio Omosa anangoja. So Omosa. So mimi nataka kusema nimesikia mada jinsi imewekwa. Sijui Gachagua aungane na Kalonzo akuwe president. Ama ilikuwa ni Owalo.
Anapinga Kalonzo bana.
Anamkejeli kwao.
Anamkejeli kwao. Anakejeli Kalonzo.
Anamuwash wash.
Sasa mtu ashajinyonga. Gachagua alijinyonga kitambo, hayuko. Unajua Gachagua ni mtu anatembea akijiongelesha. Akiangalia mbele giza, nyuma giza, upande giza. Kila mahali ni giza kwa Gachagua. Sasa unajua sometimes naangalia ngasa watu nasema one term, one term. Then one term kuna Gachagua. Tabu. Ndugu zangu, lazima tukue na proper agenda. Na somebody like Gachagua hawezi kutuambia sasa ubaya ya William Ruto yenye yeye mwenyewe ndiye alituletea William Ruto. Sasa yeye ndiye amesimama Ruto mbaya, sijui lete hivi. The only man ambaye anaweza kutuconvince ama anaweza kutuconvince saa hii aniambie mtu tofauti ni former President Uhuru Kenyatta. Kwa sababu nikisimama Naweza hesabu vitu ambavyo Uhuru Kenyatta amefanya from A to Z, vitu ambavyo Uhuru Kenyatta amefanya, kama yeye ni mbunge, kama yeye ni rais, kama yeye ni deputy finance, ama alikuwa nini deputy prime minister. So mtu kama Gachagua yuko ni maana semanga Kalonzo hawezi kuwa rais. Kalonzo anafuata mtu ambaye amekuwa impeach. Sasa huyu ndiye anataka kusaidia Kalonzo kuwa president. Surely ya kwamba wewe unafuata mtu ambaye ni tasa na unataka wewe ni tasa na unataka mtoto. Surely utapata mtoto wapi? Ni kama Kalonzo. Yeye anatafuta mwanaume ambaye ana mbegu na yeye ni mwanamke anataka mbegu. Atapata mimba siku gani? Ni ngumu.
Rudia hapo.
Ni ngumu sana. Mimi siwezi kaa kwa kikao ya Gachagua. Ati Gachagua anipea advice, oh, huu ni mbaya, tuende pande hii. Wale ambao wanataka kutoa William Ruto, kama mko na mikakati ya kutoa William Ruto, leteni sera kamili. Kwa nini mnataka kuchaguliwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Utuambie, nikichaguliwa kama rais nitafanya ABCD. Na kama my all public office nilifanya ABCD. Na kama kuna kama Kalonzo, enda upumzike na wajukuu. Ni nini Kalonzo amefanya? Barabara kwenda kwake ndiyo hakuna. Sasa wewe akusaidia mtu akotorokana. Kama kwake ndiyo hakuna lami. So Gachagua na Kalonzo wao ni watu ambao wamepotea wawili. Hao ni kipofu wawili wanatafuta njia. Watu wazidi kupotea. Mambo ya Slay Queen wa Nairobi. Naambia wana Nairobi, mkifanya mistake 2027 kuchagua Slay Queen tena kama Passaris, tutakuwa na shida. Mwanamke mzima anapiga matako yake makofi mbele mbele ya OCPD. Eh? Na nyonya ameacha nje. Sasa then ya pili anatuinulia nini Marinda hadi juu.
Chapa yeka.
Hatuna appetite ya Passaris kwa kura na kwa kingono, hatuna appetite.
Kabisa, ukweli.
Hatuna appetite yoyote. Passaris hawezi saidia mtu. Hawezi ambia tu mambo ya kuangalia makalio yake. Unajua Passaris ndio mwanamke ambaye ako na 50, 54 years na ndio bado anaona ako under 18. Uso wake ni mzee. Baada akiangalia makalio anafikiria na under 18. Mimi nataka kuambia wana Nairobi, mimi pia nilichangia kumess Nairobi, mimi nilimpigia kura. Na nilimpigia kwa sababu Raila Odinga. So 2027 hakuna mtu anisawishi. Mimi na akili zangu na kura yangu nachagua mtu ambaye anajua anaweza kusaidia Nairobi County. So Mheshimiwa Pastor Passaris hana akili. Hakuna akili ya kukunywa pombe na akili ya kudance reggae. Vitu mbili tu. Hiyo ndio kitu Passaris anajua. Ni uchungu wakati mwanamke kama ule anasimama mbele yetu. Anatuambia nyonyoni yangu, matako ni yangu. Nani alikuwa anataka matako ya Passaris?
Hey, hey.
Nani alikuwa anataka? Bwana, hii Nairobi inanuka. Wamama wa Nairobi wanasafa. Wamama wanaumia, lakini walichagua mwakilishi wao ambaye ni Passaris. Mimi pia nilisaidia wamama kuchagua Passaris, lakini hatuna kitu chochote tunavuna kwa Passaris. Uliza Passaris, Soweto iko wapi ajui? Hapa tuulize ati club fulani iko wapi? Hata kuambia.
Ngoma gani latest?
Aulize ni ngoma gani leo reggae, anajua. Kwa sababu hiyo ndio kazi anafanya. Bwana, mimi naambia watu kitu kimoja. Angalieni women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. Endeni muangalie kazi ambayo huyu mama anafanya. Huyo mama tungekuwa na wakilishi kama huyo mama Zamzam, wallahi hizi kaunti zote 47 wangekuwa mbali sana. Huyo ndio mama nimeona ya kwamba akisaidia wana bodaboda, bodaboda 36 kwa mwaka, mwaka 5 atakuwa mpeana bodaboda ngapi? Vitu ya saloon mama moja. So huyu mama, iwapo tungekuwa na mama kama huyu Nairobi, sampuli ya Mama Zamzam, tungekuwa mbali. Nataka kuambia wana Nairobi, 2027 tuchague connection na network. Usichague urembo na matako, itatupeleka sara sana kama Passaris. Usiwahi. Hiyo ndio vile ndio itamaliza. So hiyo ndio mama tunakataa. Jambo la ODM wamekutana. Nataka kuambia watu kitu kimoja. ODM kuna kiongozi mmoja. Party leader ODM ni moja na haitabadilika unless kitu kingine ifanyike. ODM party leader wako ni Oburu Odinga. UDA ni William Ruto. Jubilee Uhuru Kenyatta. Wiper Kalonzo. Wao ndio wako na chama. So mimi nataka kuambia hivi, wana ODM, kiongozi wa ODM ni moja, ni Daktari Senator wa Siaya Oburu Odinga. Na hapa hakuna mtu anatoa, ni youth leader under 19. Unataka kutoa urere wapi?
Total orphan.
Yaani mtoto ambaye ni yatima, hana baba, hana mama. Kwa bahati mzuri alioa mapema, ako tu na bibi wa bwana wako wawili.
Nana ndugu.
Anana ndugu, yeye ndiye amebaki. Na amebaki na dada yake ambaye makalio ni kama ndovu na baada ya mstaki. Bana, nataka kuambia Ruth Odinga, hii mchezo yako acha kabisa. Heshimu Oburu Odinga. We as Luos tuko na mzee mmoja ambaye ni kijana ambaye ndiye anatushauri. Yeye ndio mzee na yeye ndio kijana. Mheshimiwa Oburu Odinga. So wale wakora wote ambao wanakaa kona fulani, tunajua kwamba kiongozi ambaye atabargain on behalf of Luos ni Daktari Oburu Odinga. Na Raila alituachia chama moja Luo Nyanza, ni ODM. Na zama Jubilee niingia ODM ni protect chama yetu. Hiyo ndio mali tu Raila ametuachia. Bana, ODM ni kioski yetu. Na mwenye kuna kifungua kioski ni Oburu Odinga. So tutalinda Oburu Odinga na kila kitu, mawe na silaha, tutalinda Oburu Odinga kwa ODM. Na hii ni onyo kwa ule mkoro wa Suna East, ule jamaa ya Ethiopia. Nataka kuambia umetuiba ya kutosha. It is high time tuambie pia Mheshimiwa Oburu Odinga ya kwamba hatutaki Junet. Junet hawezi panga Jaluo. Na nataka nipee pongezi mbunge Caroli Omondi kumpiga makofi State House. Apigwe zaidi. Apigwe Junet. Junet anafaa kupigwa. Junet amekula 13 years Suna East. Mimi natoka kwa ward. Najua shule zote ambayo iko kwa ward. Hizo shule every years Junet anaweka 10 million, 14, 10, 9, 13, 14, lakini hizo shule imebaki hivyo. Ukienda kama shule ingine iko hapa sehemu ya inaitwa Ogwedhi Sigawa Primary. Ukiangalia shule namna jinsi ilivyo, shule imechakaa. Ni mtu ambaye ni aspirant anataka kuvai MP ndiye anaenda kungoa paa ajenge, na CDF iko 200 million, mbunge anatembea naye kwa klabu hapa Nairobi.
Walikula.
My friend, Junet, sisi sio wajinga. Raila Odinga ambaye alikuwa na kukava yuko. The only man ambaye tunaweza kuheshimu Luo Nyanza ambaye ni jamii ya Somalia, mtoto Raila Odinga ni Mheshimiwa Kaisala. But huyu Katela ambaye amesaidiwa Suna East anataka kutupanga. Anasema ati yeye ni kiongozi wa Jaluo. Wa Jaluo gani? Wewe mtu Mwethiopia, wewe ni Kijaluo gani? Bwana, nataka kuambia bunge wa Jaluo, nyinyi mkiogopa Junet, sisi kama vijana tunaogopa Junet. Tunaogopa Kaisala na Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga na Mheshimiwa PS Super Raymond Omolo. Hao ndio viongozi tunatambua. Juzi nimeenda hapa kwa kina huyu. Hospitali haina maji na haina stima.
Seme Kisumu we.
Bwana, kwani nyinyi mlirogwa na nyinyi? Seme hizi.
Nganga bwana.
Bwana, hakuna stima, hakuna maji na ni dispensary na governor wao inasemekana mtu anafanya kazi. Mbunge yake ambaye ni rafiki yake ndiye anakalia kamati ya afya hapa Nairobi kwa National Assembly, Dr. Nyikal. Sasa ni doctor yenye hana akili. Kama ani dispensary bwana, haina stima, haina maji. Ndugu yangu, kwani kisungu kwingi Wajaluo kutongoza tu warembo ya wa Kikuyu Nairobi na kutembea nyuma kwa Airbnb. Sasa wabunge Wajaluo wanakula Ruto. Ruto ndio hoteli, but wanawake usiku na mchana. Wa Kikuyu ndio wanabadilishana tu na Wakamba ndio wanakimbizana Nairobi. Bwana, it is high time tunataka kuambia Raymond Omolo na Mheshimiwa Oburu Odinga na Mheshimiwa Oketch Salah, simama na vijana tuondoe umaskini na madhira Luo Nyanza. Asante sana, Mungu awabariki.